Mimi nataka niwaambie hivi, tulikuwa tumepanga mambo ya chakula, tulikuwa tumepanga mambo ya security ama mambo ya food security, lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakaondoa subsidy ya mambo ya fertilizer. Ndio saa hizi korogoro ya unga imefika shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Unga imepanda haijapanda? Watu wengi wanalala njaa, ni hivyo ama sivyo? Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, matatizo kubwa tuko naye Kenya hii ni kwamba viongozi wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasikia kulala njaa kwa redio, wanasoma kulala njaa kwa gazeti, lakini mimi nataka niwaeleze, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutahakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Tutamsaidia mkulima, tumpatie mbegu, tumpatie mbolea, azalishe chakula ya kutosha na chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, ndio tuhakikishe kila Mkenya anaweza kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Nairobi, tunaelewana? Na tumekubaliana mambo ya slaughter ya hapa Kiamaiko, ya kwamba tutawapatia pesa ya kufanya hiyo slaughterhouse iwe na vifaa ya kisasa, na tutahakikisha hakuna mtu ataondoa hiyo slaughterhouse hapo. Tutafanya upgrade iwe ni slaughterhouse ambayo ni ya kisasa. Tunaelewana? Bunge ilipitisha kila kijana alipwe shilingi 1,000 kwa siku, lakini hapa nasikia ya kwamba ati wanalipa vijana shilingi 450. Mimi nataka niwaambie hawa watu, wacheni ukora, lipeni vijana shilingi 1,000 kwa siku, kwa sababu hiyo ndio pesa ilipitishwa na bunge letu la Kenya. Msichukue pesa ya vijana mkaenda kufanyia siasa. Wacheni utapeli. Tunataka Kenya yenye iko transparent. Ama namna gani, watu wa Huruma? Tunaelewana?